Kugusa moyo wa Mungu lazima twende kiunabii. Yesu alitabiri nini katika majira ya kuja kwake? Ni yapi yatatokea? Amina. Unapoyaona natokea, jua Yesu yu malangoni kurudi. Lazima mambo yote yaliyotabiriwa kiunabii yatimie, na hakuna hata moja litakaloshindwa kutimia, kwa sababu kila jambo linalotoka kwa Bwana lazima litimizwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa wachungaji mlioko hapa, muache kupenda pesa, muache ubosi, muache umimi, hudumia watu. Tuko sawa? Jitoe kwa ajili ya maisha ya watu. Gusa moyo wa Mungu kwa kuwahudumia watu walioonewa na Ibilisi. Gusa moyo wa Mungu kwa kuwatafuta kondoo waliopotea. Gusa moyo wa Mungu kwa kuwahudumia wanyonge wa dunia. Haleluya, haleluya! Tuko sawa sawa? Kuna watu, unajua kuna watumishi wengi hawako tayari kuhudumia wanyonge wa dunia hii. Hudumieni wanyonge wa dunia. Ni hali halisi ya utabiri wa Bwana wetu Yesu Kristo juu ya wanyonge wa dunia. Tusipofanya hivyo, Bwana hawezi kujitukuza, na alifanya hivyo kwa ajili ya utukufu wake. Wewe kama mbeba maono, wewe kama uliyepewa dhamana ya kondoo wa Bwana, amina. Mnanielewa wachungaji na mama wachungaji? Sawa? Kuna vigezo vya kimsingi unapaswa uvielewe, amina. Usiposimama kwenye zamu yako, hukumu itakutwanga. Siwafichi. Ninataka niwakumbushe kabla sijaanza kuweka huo msingi, nitawakumbusha watumishi ambao hawakusoma kwenye zamu, si ndio? Lakini nini kilichowapata kwenye majira haya nyeti? Kila mchungaji na mtumishi asimame kwenye zamu yake, amina. Niwakumbushe kwa habari ya kuhani mmoja anaitwa Eli, si ndio? Alipewa dhamana na Bwana aongoze kundi, si ndio? Lakini alishindwa kuliongoza sawasawa, akaruhusu kanisa au watu wa Mungu wakatawaliwa na familia yake, si ndio? Na hivi leo ndani ya nyumba ya Mungu ndivyo watu wengi walio, si ndio? Unashangaa kanisa ni la familia. Hamjaona hivyo, si ndio? Watoto ndani ya kanisa wanafanya vituko vya ajabu, mchungaji yupo anaona, si ndio? Watoto ndio wanaopewa mamlaka, si ndio? Mwanamke anapewa mamlaka, si ndio? Unaona vizuri? Leo makanisa yamegeuka kuwa ya familia ya mchungaji, si ndio? Kanisa ni mali ya Mungu. Kanisa kiongozi wake mkuu ni Yesu. Amina. Mlezi mkuu wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Msisahau hivyo vitu vitatu, si ndio? Kanisa ni mali ya nani? Ya Mungu. Kiongozi mkuu wa kanisa ni Yesu. Mlezi mkuu wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Sisi ni watendakazi pamoja nao. Mwelewa mambo yatasaidia. Kwa hiyo lazima kanisa liongozwe katika Utatu Mtakatifu. Sio mali ya familia, sio mali ya dini, sio mali ya dhehebu. Ondoa udhehebu kanisani, ondoa udini kanisani, ondoa ufamilia kanisani, ondoa ukabila kanisani. Kuna ukabila, kuna ukabila ndani ya kanisa siku hizi, kuna ukoo ndani ya kanisa. Kiukoo fulani nimeona kwenye makanisa mbalimbali, mtu fulani anaongoza kanisa, wana ukoo wake wako pale. Mungu wangu, utafikiri vijimungu mtu. Ondoa ukoo ndani ya kanisa. Tuko sasa? Ruhusu kanisa liwe mali ya Mungu. Ruhusu kanisa kuwa kiongozi wake mkuu ni Yesu. Bwana Yesu. Amina. Ondoa ufamilia, si ndio? Kanisa sio mali ya mchungaji, si ndio?
Kanisa ni mali ya Mungu. Eli alikosea hayo, kilichompata, na alikuwa mchungaji, alikuwa kuhani, si ndio? Mungu alifutilia mbali jina lake na kizazi chake chote. Sasa aya, tuangalie Sauli, si ndio? Alipakwa mafuta na Bwana kwa ajili ya kuliongoza kundi. Alifika mbali, alichinjiliwa mbali. Mungu aliyemuua Eli yuko hai, ndiye Mungu tunayofundisha habari zake. Mungu aliyemuua Sauli yuko hai. Mungu anataka tunapoitwa tusimamie kusudi la ufalme. Watumishi, mnaelewa vizuri? Hii message zinawafikia mataifa mengi. Hizi message ni nyeti sana. Sawa? Lakini hizi message kwenye makongamano ya kichungaji, si ndio? Zinaweza kuponya wachungaji wengi, amena. Lakini nyinyi mliopo mwe sababu ya kuponya makundi na kuponya watumishi wenzenu, marafiki zenu.